Ikiwa leo ni siku ya Mashujaa ambapo kitaifa maadhimisho hayo yameadhimishwa Dodoma, lakini hapa jijini Mwanza pia maadhimisho hayo yameadhimishwa katika mnara wa Mashujaa uliopo barabara ya Nyerere na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Mzee Bega Malibe ambaye alipigana vita vya pili vya dunia. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel akatumia nafasi hiyo kuwasaa ama kuwaomba wananchi wote kuwa njia nzuri ya kuwakumbuka mashujaa ni kuipenda, kuipigania na kujitoa kwa ajili ya Tanzania.
Mwaka 1918 Musoma mpaka Dar es Salaam, tukachenjiwa mpaka Nairobi Mlimani, yani nchi ya Kenya. Baada ya hapo sasa tukawa tunagawa makundi ya Vitaliani kwenye vitaliani vya kupigana mabunduki, ndiyo yani kupigania Tanzania, nchi yetu Tanzania. Yani Queen Elizabeth alikuwa Uingereza, lakini alikuwa yani Hitler alikuwa anataka arudi Tanzania. Sasa sisi ndio tulifanya Hitler akakimbia. Alikuwa anamtabia Queen Elizabeth kumkamata, yani ndugu yake Elizabeth akaokopa kukaa kwenye kiti cha baba yake, akajitangazia kwamba mimi ni mwanamke lakini moyo mimi ni mwanaume. Yani Hitler Germany akasema kama akikushika piga vizuri mpaka puani, akasema mimi ndio nikikushika. Na kweli alipoona kwamba majeshi ya Queen inamwelemea akapotea. Hitler akapotea Mjerumani akapotea, tukamtafuta hatukumpata, hata tukatafuta hatukumpata. Basi Queen akasema kwamba waskari wangu walioniponesha katika mpumbavu Hitler Jerumani, mimi nitawakumbuka hata sasa. Vita ya pili ya dunia Tanzania tukapelekwa Kenya, Nairobi Mlimani. Sasa wakawa wanagawa makundi makundi maskari. Sasa sisi wenzangu, Mungu anachukua. Bahati nzuri mimi ni natoka Ukerewe, lakini natoka Ukerewe ndio natoka Ukerewe. Lakini mimi kabila yangu ni Mzanaki. Ndio. Mimi na miaka 104, nilizaliwa mwaka 1918. Nelson Mandela ndio nikamjua kwa habari ya rafiki yake Julius Nyerere. Anafariki miaka 95. Kuanzia 95 mpaka sasa mimi na miaka 104. Ni mimi kumbukumbu ya sasa ndio sasa. Zamani tulikuwa tunapata, sasa hivi hatuwezi, hatujaona, lakini tulikuwa tunapata. Queen alikuwa analeta, tunapigwa na picha, tunapigwa na picha. Habari picha zangu zinapotea, ningiza nazo vyote. Tulikuwa tunaonwa kwamba na uwezo ule unao pamoja na kazi ile ulikuwa unafanya, una cheo gani? Kasema sisi hatukupewa cheo chochote. Tulikuwa tunatumia bunduki tu, bunduki hivyo. Basi tulikuwa tunatumia. Mimi ni wasa, yani serikali yenyewe ndiyo itaona kwamba mzee alipigana vita ya pili ya dunia bado ingali hai, apate haki yake ni hii basi.
Ndugu wananchi, napenda kuwakumbusha wanamwanza na Watanzania wote kuwakumbuka mashujaa wetu waliopoteza maisha yao wakiutetea, kuupigania na kuulinda uhuru wa Tanzania. Sisi tulio hai hatuna budi kutambua wajibu wetu na kuwa tayari kwa ajili ya kulinda uhuru wa mipaka ya nchi yetu. Historia ya Tanzania haiwezi kutimia bila kutaja mashujaa wa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambao waliutoa uhai wao kupinga uvamizi wa tawala za kikoloni, na hakuna historia pasipo mashujaa, kwani mashujaa hawa walitumia mbinu na silaha za asili dhidi ya wakoloni waliokuwa na silaha imara. Hata hivyo, mashujaa hao walipanda mbegu ya utaifa, uzalendo, ukakamavu, amani, upendo na mshikamano kwa jamii zao.
Pia ni sehemu ya kujifunza. Ndugu wananchi, naomba niwakumbushe kuwa njia nzuri zaidi na ya pekee ya kuendelea kuwaenzi mashujaa hawa na waasisi wa uzalendo wa taifa letu ni kutekeleza kwa vitendo dhana ya uzalendo, uadilifu na kufanya kazi kwa bidii, kulinda rasilimali za taifa, kupambana na kuzuia rushwa, kupambana na ujangili wa wanyamapori na kupambana na madawa ya kulevya. Ndugu wananchi, haitakuwa na maana yoyote kujipambanua kuwa sisi ni wazalendo, wakati huo huo rasilimali za taifa zikiendelea kupotea kwenye maeneo yetu na kunufaisha watu wachache. Ndugu wananchi, wote mmejionea kasi ya ustawi wa maendeleo na ujenzi wa taifa letu unavyoendelea kuimarika